Tupepeane namna hii wapendwa. Sauti ni kama ya mwanamume vile. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa sababu ni mwema. Mimi naitwa Ulia Eliakim Lumambo, ubini wa baba. Ubini wa mume wangu anaitwa Ulia Filibeti Fanueli. Naitwa Ulia Filibeti Fanueli. Amekosea, amesema kwamba amekuja na mwenzake. Mimi sio mwenzake. Mimi ni mke wake.
Ay.
Ni mama wa watoto 6. Bwana Yesu asifiwe. Walioko kwenye madhabahu hapa, nipo nyumbani, nipo na kaka zangu. Si watoto wanakula nini wakiwepo. Bwana Yesu awabariki sana.
Amen.
Sina mengi ya kujieleza, ni mwalimu wa kwaya hii ya Kuka, kwaya Uinjilisti. Karibuni Kagunga.
Bwana Yesu asifiwe. Tusamee namna hii. Mimi kwa majina naitwa Nathanael Ezekiel, nimeokoka na mpenda Yesu, na mke mmoja na watoto watano. Kihuduma pale kanisani, mimi ni fundi mitambo. Naposikia kule vinakoroma, roho inaniuma sana, natamani nizunguke hivi nikamsaidie kule.
Ay.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. So kwa majina yangu naitwa Zablon Samuel. Mimi ni mwimbaji katika kwaya hii. Amen.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Kwa majina yangu naitwa Bosco Livingstone Fanuel Tikasira. Natokea Kagunga. Karibuni sana Makombe. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amina.
Kwa majina yangu naitwa Hamisi Emmanuel, ni mkazi wa Kagunga, kijiji cha Makombe. Ila kwa muda huu nimehama, naishi Mwanza. Karibuni Mwanza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni mume wa mke mmoja na mtoto mmoja. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Naileji Frederick Ezekiel Mfumia. Mimi ni mwimbaji.
Amen. Haleluya. Basi wakati mkiwa hapo, ngoja ni ombe mtumishi wa Mungu Eliud Komba mdhamini ataweza kuongea. Haleluya. Hajafika zamu yako, wewe kate pale. Nataka kusema kitu. Haleluya. Kiongozi wao anasema kuna wengine hawana wake, wana watoto, wana hawajataja. Haya.
Bwana Yesu asifiwe.
Yaani kamilisha utambulisho.
Mimi ni mama wa watoto 10.
Ay. Sema zaa. Sema zaa. Sema zaa. Sema ongezeka. Sema ongezeka. Sema miliki. Sema tawala. Ay. Hiyo imeenda. Hiyo ya Roho wa Bwana. Aongeze wangapi? Iwe makabila 12 ya Israeli. Wawe mitume 12 wa Yesu. Unajua, alafu nyinyi mna eti wawili wawili mnacheza nyie. Haya, hivi katibu aliongea vizuri? Hajasema katibu wa Makombe, hajasema.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sawa. Mimi ni baba mwenye watoto 4 na mke mmoja. Nimeokoka na mpenda Yesu.
Haleluya. Amen. Basi tunawashukuru. Naomba mtumishi wa Mungu Eliud Komba, unaweza kutusalimia kwa sekunde 30 ukawapa neno la matumaini watumishi hawa wa Injili ya Yesu Kristo.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Haleluya. Mungu awabariki sana. Hebu mpe mkono jirani yako. Mpe mkono huyo uliyekaa naye karibu, kanisa zima. Na watoto huko juu. Mwambie hivi, wewe ni mtendakazi mzuri. Nimelithibitisha hilo na mbingu zimethibitisha. Piga makofi makubwa. Baba Askofu, kanisa limependeza sana. Na hata Baba Askofu amependeza kweli kweli. Mimi sigeuki nyuma. Mwaka 2005 nilivaa suti nyeupe na Baba Askofu namna hii. Sasa nilipomuona nikasema, hey, na mimi ningevaa. Ya kwangu ipo miaka 20. Iko sijaigawa, iko kwenye kabati vizuri sana. Haleluya. Na ninyi mmependeza kweli kweli. Mungu awabariki wote wenye kujitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Mzee wetu, Mungu akubariki. Ameimba kanisa litajengwa na wenye moyo, ndivyo ilivyo. Amen. Amen. Sasa tunaanza kwenda kidigitali. Sema kidigitali. Sema digital. Sauti haitoshi, sema digital. Sasa usimisi ibada. Ninawasalimu kwa jina la Yesu, ninawamisi sana, yani sana. Amen. Mara ya mwisho nikiwa kwenye ibada hii niliondoka na wimbo wa Baba Askofu. Mwambie jirani yako ya kwamba mimi nampenda jirani. Nimetembea na wimbo huo popote napoenda. Na drive gari yangu, niko mwenyewe na Roho wa Mungu na Yesu, lakini naimba ule wimbo wa Baba Askofu. Sasa leo nimeondoka na wimbo mwingine. Wimbo wa sifa, ule wimbo wa watumishi wa Mungu pale. Nimeondoka nao. Haleluya. Shemasi Filipo, Mungu akubariki sana. Yaani wewe ni chombo kizuri sana. Ulipokuwa unatuhamasisha tutoe michango, nilikuwa natamani niwe wa kwanza. Lakini najikuta nakuwa aidha katikati na karibia kwa wa mwisho kwa sababu ya kazi. Hebu piga makofi kwa ajili ya watu wote. Haleluya. Yaani niwaambie kama kuna siku ambazo kuna miezi ambayo askofu nimekuwa na raha, ni miezi kama mitatu hivi nikiwa nafuatilia utendaji wetu kwenye makundi ya WhatsApp. Mungu akubariki. Motomoto TV, Mungu akubariki. Tunaweza kupata vitu vizuri hata kama tunamisi ibada. Ngoja niwaambie kitu. Hapa naongea na kanisa, sijaongea na kuka. Ngoja niwaambie kitu. Kwa hii miezi mitatu, nguvu tuliyokuwa nayo katika maombi, lakini na nguvu tuliyoonyesha kiuchumi, niwaambie kwa moto huu hapa hawa jamaa wa lazima tuwahamishe. Nasema kwa sauti, kama wako nje wasikie, hapa sio kwao, ni kwetu. Askofu, hapa ni kwetu. Yani kama tunaweza tukaipata shilingi mazima, kama tunaweza tukaipata shilingi 500,000 kwa wiki, eti si kitu kidogo, si kitu kidogo sana. Mungu akubariki na aibariki kazi ya mikono yako.
Niwaambie kitu, fedha haina maana kama haitumiki kujenga mwili wa Kristo. Amen. Na tunavyofanya ndivyo ambavyo Mungu anatubariki. Mimi sitamani kuwa mchungaji na sitakuwa mchungaji. Na sitakuwa. Haleluya. Haleluya. Lakini natamani Mungu alivyoniweka kama mtenda kazi, wawepo watenda kazi wengine kama mimi. Ndicho ninachotamani. Haleluya. Ili tuweze kuwategemeza watumishi wa Mungu. Amen. Haleluya. Kuka, niache huko. Kuka, Mungu awabariki. Mungu awabariki sana. Nimefurahi kuwaona. Mnajua eh? Na ninyi pia. Nyie msigeuke, angalieni tu mbele. Mimi niko nyuma. Eh? Haya basi geukeni. Geukeni kwangu. Namna hiyo, si ndio? Haleluya. Nimefurahi kuwaona. Amen. Na Mungu awabariki. Kanisa, kwaya ya PMC ya kwanza ni Kuka. Piga makofi. Haleluya. Sasa usione wivu. Tukitaja kwaya kubwa, Baba Askofu, ndani ya PMC, the number one ni nini? Si mnajua asili ya kanisa? Kanisa lilianzia wapi? Wapi? Kanisa lilianzia wapi? Lilianzia wapi? Kagunga Nyaruntenga. Kanisa lilianzia wapi? Na kwaya hii ninyi hamjazaliwa. Nyote hapa hamjazaliwa. Haleluya. Ikaitwa jina Kuka. Ilianzishwa kwaya hii kwa ajili ya Injili, sio kurubaruba. Kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kazi ya Mungu. Na tunafurahi kuona kwamba mna maintain status quo, kwamba mnaweza mkasimamia ile misingi. Mmenibariki mlipoimba ule wimbo safi na Ule wimbo ulinikumbusha wimbo mmoja miaka 40, niseme miaka 40 iliyopita. Haleluya. Kuka walimba wimbo huu. Wakuu wa makuhani na waandishi wote wale Wayahudi. Wakuu wa kuhani na waandishi wote wale Wayahudi. Haleluya. Haleluya. Wakati huo wakiwepo wa baba wenye kuimba sauti nzito kama ya kwangu. Amen. Wakati huo tukiitwa Kagunga Nyaruntenga. Ninaikumbuka kwaya nyingine ambayo ilikuwa naikumbuka leo nyimbo zake. Kwaya ya Kigondo. Mzee wangu Selman Hendana atakumbuka. Wakati huo kwaya master akiwa ni mchungaji Rufeni, wakiwa wanavaa yale majoho meupe. Sisi tunakumbuka. Mungu awabariki, fanyeni kazi ya Mungu. Ninajua mko hivi, mko wangapi? Mimi najua Kuka ikiwa na watu wachache ni watu 30 mpaka 50. Mwalimu una kwaya wangapi? Anasema mpaka dakika hii wako 25, lakini wamekuja wachache kwa sababu wengine wamekosa nini? Nauli. Ninyi ni kwaya ya Injili. Na mimi askofu niombe niwachangie 200,000 za Injili. Za nini? Za Injili. Nilikuwa namwambia mwenyekiti, naomba mwenyekiti, miaka 60 hamjawahi kuja Dar es Salaam. Eh? Kwa nini miaka 60 yote hamjawahi kuja Dar es Salaam kufanya Injili? Sasa wamefika. Amen. Huu ni mwanzo wa kuja Dar es Salaam kwa Injili. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Safari nyingine watakapokuja, kwa sababu huku ni mjini, tuandae na posta mbili, tuwapeleke hata Bagamoyo. Sema amen. Tuwapeleke hata wapi? Halafu tuwanunulie hata madafu. Kuna wengine hata madafu hawajawahi kuyaona.
Wamezoea mitego. Wamezoea mitego kule Makombe. Tunakaa tunaongea nao, tunafanya na utalii. Haleluya. Mungu awabariki sana. Kazi yenu ni njema. Nimesema ninyi ni kwaya kubwa ndani ya Motomoto. Amen. Haleluya. Sitaji kwaya nyingine kubwa, nina kiitifaki ninaongea na waliopo. Sasa Ebeneza, amini nini? Ile kwaya wa mama hapa sijui ni kubwa au ni ndogo, mimi sijui. Sinaye. Alafu na wale jamaa zangu pale sijui nyewe ni wadogo au ni wakubwa, mimi sijui. Haleluya. Lakini inawezekana mkawa wakubwa katika utumishi mkiishi katika misingi ya Mungu. Amen. Hawa ni KUKA. Wamepita wengi lakini KUKA bado ipo. Na iko katika misingi ile ile ya kimoto moto. Mwalimu, Mungu akubariki. Yaani iko hivi kwako. Endelea kumwomba Mungu akupe mafunuo. Si ndio? Sio ya kuiga mambo ya nje, lakini ya kumaintain ile hadhi ya KUKA. Ili KUKA ikiimba, yeyote atakayesikia jue hii ni nini? Haleluya. Unajua Tumaini wakiimba, unajua kabisa hii ni nini? Na Tumaini ni Tumaini. Hawaigi wala hawapotezi mwelekeo. KUKA ibaki kuwa KUKA, iendelee namna hiyo hiyo kama mlivyonifanya kukumbuka wakuu wa makuhani, wimbo ule. Sisi tunazo kwenye zile kaseti za zamani zile. Nkungwe wapi tunazo. Mungu awabariki sana. Wasalimieni wenzenu, sisi tuko pamoja na ninyi. Kwa lolote ambalo liko kwa ajili ya kazi ya Mungu msiache kutuambia. Nimesema msiache kutu, lakini mimi niambieni mimi pia kama mimi. Kazi bado ni kubwa. Najua uongozi mtakana viongozi wa kwaya yetu hapa mtafanya. Ingekuwa serikalini tungesema mnaandikiana MOU kwamba ya namna gani ambavyo mtafanya huduma ya Injili. Mashariki tuna kazi kubwa ya Injili, na ninyi kama ni kwaya ya Injili msikae Makombe. Kanisani kuna kwaya nyingine? Ziacheni zile kwaya zibaki kule. Ninyi ni kwaya ya nini? Kwenye gari ya askofu, baba askofu pale ameandika Yesu amefanya nini? Yesu amefanya nini? Maono yenu ni Injili, sio kukaa kanisani. Kama hamna nauli semeni. Amen. Narudia, kama hamna nini? Nauli semeni. Lakini kwanza maono yenu yawe jimbo la Mashariki. Kanisa, si ndio? Maono yao, injili yao iwe jimbo la wapi?
Amina.
Sisi ngoja niwaambie, sisi tuko mjini bwana. Nguvu tunayo. Yaani huwezi kukaa mjini ukawa huwezi kupata shilingi 1000 2000, haiwezekani. Si ndio kanisa? Kwa hiyo njoni tu. Tuwapeleke Lindi, tuwapeleke Tanga, tuwapeleke Arusha, tuwapeleke Dodoma, kadri Roho wa Mungu atakavyosema na baba askofu. Mungu awabariki sana. Mimi ni wape mikono. Mungu awabariki, nimefurahi kuwaona. Si ndio kanisa eh? Msinionee wivu eh? Amena. Mungu awabariki. Watoto 10. Wa mwisho anasoma darasa la ngapi? Darasa la 4. Anaitwa nani? Anaitwa Daniel. Huyu atakuwa rafiki yangu. Una picha yake? Huna. Haya, mimi natangaza Daniel ni rafiki. Haya, mimi na Daniel tutajuana na Mungu atakavyoelekeza. Amina. Mungu awabariki. Amen. Amen. Mungu akubariki. Wewe kujitambulisha kwamba una familia. Eh? Ni mwana unasoma. Sasa mbona usiposema maono hapa? Kumbe unasoma. Unasoma wapi? Kagunga Sekondari. Form gani? Haya, huyu anasoma, msimuone maono. Anasoma Kagunga Sekondari. Mungu akubariki. Tunahitaji wasomi ndani ya Motomoto na ufaulu vizuri. Amen. Na Mungu akutane na dream yako katika usomi wako. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana. Askofu, nakushukuru.
Nashukuru KUKA.
Hayatoshi kwa Jehova. Haleluya. Sema moto. Mashariki moto. Magharibi moto. Ongeza moto. Ibada yetu tulikwisha kubaliana mpaka saa 1. Amina. Kwa sababu tuko kwenye bonde la kukata maneno leo. Mama Askofu, naomba usimame. Simama Mama Askofu na vitu hivi. Katibu wa Makombe simama. Nasema katibu wa Makombe, anataka kusimama katibu wa Boko. Katibu wa Makombe. Naomba sogea. Naomba chukua kiatu hapo. Humo ndani kuna kiatu cha kikutosha unavaa hapa hapa. Hebu vua. Una kikutosha unavaa hapa. Mpe, njoo mkabidhi huyo. Haleluya. Zawadi nyingine za wale watoto ambao watoto watazipata tu, bado wapo. Leo wapo, kesho wapo. Amina. Amen. Asante sana. Nabii wa Bwana njoo. Hii suti nafikiri itakutosha. Kanisa, mshangilie Yehova kwa makofi kwa ajili ya suti. Na kiatu cha mama, hakikisha mama na yeye anapata. Naona iko pea moja pale. Leta kiatu. Hakikisha kiatu cha mama katibu anaenda nacho. Sawa, leta na mfuko kabisa. Leta na mfuko kabisa. Cha mama. Haleluya. Jamani, hawa ni viongozi wa hili kundi, si ndio? Amina. Kwa hivi tumeona kidogo tuwape zawadi hizi, na kuna nyingine zitafanyika kesho. Lakini katika madhabahu hii ijulikane tunamheshimu Mungu kwa ajili ya mtumishi wake. Haleluya. Sasa ninaomba atusalimie kwa dakika moja kwa sababu ana nafasi baadaye. Haleluya. Amen. Karibu tusalimie. Una nafasi baadaye. Dakika moja, karibu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Boniface Emmanuel Pascal. Ni mwenyeji wa Kagunga, ni mwana maombi ambaye ni mwombezi wa kanisa lile, ni mtumishi mwinjilisti katika kanisa lile ambaye nafanya kazi ya maombi na maombezi kwa wagonjwa na wenye shida mbalimbali. Kama Makombe maombi yapo ni kwa sababu niko pale.